Habari zenu ndugu zangu, natumaini wote Mungu ametujalia pumzi ya uhai leo tena tunaweza tena kukutana kwa mara nyingine tena. Sasa leo hii mimi kama Dr. Komba nawaletea session ifuatayo. Session gani? Session ambayo inahusu hemorrhoid. Kwa Kiswahili inaitwa bawasiri. DR. Komba, kwa nini hawa wagonjwa wako leo umeamua kuwaletea hiyo session? Ina maana kubwa sana. Sawa? Katika hiyo maana tutakuja tutaongelea kwenye kipengele cha epidemiology studies. Sawa? Nini maana ya hemorrhoid au bawasiri? Hemorrhoid, it means ni dilatation of anal veins or swelling of anal veins. Sawa? Ni utanukaji au kuvimba kwa mishipa ya damu ambayo ipo eneo la haja kubwa. Sawa? Ile mishipa ambayo ipo sehemu ya eneo la haja kubwa ikitanuka ndiyo tunaita hemorrhoids. Sawa? Au bawasiri. Sasa Dr. Komba, epidemiological studies zinasemaje? Inasema ni kwamba asilimia 50 mpaka asilimia 85 population ya watu wengi sana kwa dunia ya sasa wapo kwenye risk kubwa sana ya kuweza kupata hemorrhoids au bawasiri. Kwa nini? Kutokana na modern lifestyle ambayo tunaishi sasa. Sawa? Na studies zinasema kwamba wanawake pia, asilimia kubwa wanawake wapo kwenye risk kubwa sana kutokana na sababu mbalimbali ambazo zinapelekea, ambazo nitafika kuzielezea hapo baadaye. Sawa? Japo pia wanaume pia wapo kwenye riski kubwa sana ambayo inapelekea waweze kupata hiyo changamoto ya hemorrhoids. Sababu ni zipi? Usiwe na shaka, nitakuja nizielezee. Lakini Dr. Komba, hemorrhoid zimegawanyika katika sehemu kuu ngapi? Oho, hemorrhoid zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sawa? Kuna internal hemorrhoids na external hemorrhoids. Internal hemorrhoids ina maana kwamba ni type au classification ya hemorrhoid ambayo in affect sehemu ya ndani ya rectum. Sawa? Lakini external hemorrhoid yenyewe ina athiri sehemu ya nje ya haja kubwa. Sawa? Nasema external of the anal area. Sawa? Sasa Dr. Komba, kwenye internal hemorrhoid mtu anaweza akajigundua vipi ana changamoto hiyo? Lakini internal hemorrhoid huwa tumeigawa katika grade kuu nne. Kuna first grade, second grade, third na fourth grades. Sawa? Grade number 1 huwa yenyewe inakuwa katika mfumo ambao haijaanza kupata ile prolapse. Sawa? Prolapse nikiwa na maana ya kwamba kuanza kujitokeza sehemu ya haja kubwa. Sawa? Unakuta imetoka juu kwa sababu yenyewe ina affect sehemu ya juu, inaanza kujitokeza sehemu ya chini. Kwa hiyo inakuwa ni bado. Hiyo ni grade number 1. Grade number 2 yenyewe inaanza kujitokeza sehemu ya haja kubwa, lakini yenyewe ina uwezo wa kurudi yenyewe kama yenyewe spontaneous. Sawa? Lakini grade namba 3 yenyewe ina prolapse, lakini haiwezi ikarudi yenyewe manual, haiwezi ikarudi yenyewe spontaneous, basi bali yenyewe inarudi kwa manual reposition. Sawa? Ehe, Kwa hiyo unakuta mtu ameenda haja kubwa anajisafisha, lakini kuna kama kinyama kimetokeza kwenye sehemu ya haja kubwa, kwa hiyo ana uwezo wa kukipush upward, sawa. Lakini grade namba 4 ambayo namba 4 yenyewe hatuwezi kuirudisha manual, yenyewe inakuwa ni permanent prolapse, sawa. Ambayo permanent prolapse ambayo inaweza ikapelekea changamoto kubwa inaitwa strangulation, sawa. What does it mean about strangulation? Ina maana kwamba ikajitwist, ikajifunga, sawa, ambayo ikapelekea pia moja kati dalili kubwa ambayo ikapelekea ni maumivu makali sana ambayo mtu anaweza kufanyaje akayapata, maana ina block blood supply, sawa. Okay. Sasa baada ya kumaliza kuelezea hizo grade nne za internal hemorrhoids, nakuja niweze kuelezea cause kubwa ya hemorrhoid ni nini? Dr. Komba, sababu ambayo inapelekea hemorrhoid ni ipi? Kutokana na research nyingi ambazo zimefanyika, sawa, wakaja na cause hapa kwamba cause kubwa ambayo inapelekea, sababu kubwa ambayo inapelekea mtu kuweza kupata hemorrhoid ni kutokana na pressure kubwa ambayo inaenda kwenye mishipa ile ya damu ambayo ipo kwenye nini? Ipo kwenye sehemu ya haja kubwa. Kwa hiyo reason kubwa ni ile ano or rectum pressure ambayo inapelekea ile mishipa ya damu ambayo ipo kwenye ile eneo kuweza kufanya, kuweza kutanuka au kuweza kufanya, kuweza kuvimba. Sawa? Ehe. Lakini hiyo pressure ambayo inatokea kwenye ile eneo la haja kubwa inasababishwa na nini? Sasa hapo ndo tutakuja kwenye risk factors of hemorrhoids or triggers factors of hemorrhoids.